Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa kwa kupata nafasi hii, lakini zaidi niwashukuru wenzangu wa TPHPA ambao baada ya kuandikia barua, nikwambie Mheshimiwa, haikutumia wiki mbili baada ya sisi kupata taarifa kwamba wao wanaweza kutusaidia, tumewaandikia barua, majibu yamekuja haraka na wao wamekuja haraka. Kwa kweli kwangu mimi hili ni jambo la kupigiwa mfano. Mara nyingi tunakuwa na urasimu mkubwa, jambo la siku moja linafanyika miezi miwili, lakini hawa wenzetu walifanya jitihada ya haraka sana kuja kutuona, kukagua hali yetu tulionayo baada ya wiki moja ya kuandika barua ile. Na leo tupo hapa kuzindua zoezi hili muhimu la kutokomeza adui panya. Aidha, naomba niwashukuru wananchi wote wakulima katika mabonde yote manane ya Unguja kwa kuhamasika na kukubali kutoa mchango wa kwa chambo, si chakula kile. Chakula wasingetoa kumpa panya. Wametoa chambo cha kumwangamiza panya. Hii kwetu Mheshimiwa ni ishara njema sana kwamba wananchi wanaelewa na wako tayari pale wanapoombwa kuchangia kwa manufaa yao wao na manufaa ya nchi, basi wanakuwa tayari kuchangia. Nawashukuru sana wananchi. Naomba moyo huu uendelee kwa sababu na sisi tunapata nguvu ili tuendelee kuwasaidia, basi na nyie muonyeshe hamu ya kuwa na sisi. Ikiwa kila kitu tutategemea serikalini, vitu vingine vitakwama, kwa sababu swala la panya halimo katika bajeti yetu. Na kwa sababu lina kera, tumelitafutia njia, na kama mngekuwa hamko tayari, na mahali ingeishia hapo hapo kwenye makaratasi na habari isingeendelea. Kwa hiyo nikiri kwamba hili sisi tulifurahia, twaliunga mkono na tunataka liendelee zaidi.
Mimi niko hapa nimemwakilisha tu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Profesa Joseph Ndunguru. Yeye alitamani leo awe na sisi hapa, lakini kwa bahati nzuri niseme, si bahati mbaya, amesafiri yuko nje kikazi, ameenda Uholanzi kwa ajili ya kujifunza masuala mengine jinsi ya kufikia masoko ya kimataifa. Kwa hivyo alitamani awe na sisi. Kwa hivyo ameniagiza basi namwakilisha kwa niaba, lakini ameenda huko kwa ajili ya mazuri ya nchi yetu, jinsi gani tunaweza kufikia masoko zaidi ya kimataifa. Ameniagiza kufikisha hapa neno kutoka mamlaka. Napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za kuhakikisha Tanzania kama nchi tunajitosheleza kuzalisha chakula na kulisha wengine duniani. Hili linaenda sambamba na uongezaji wa bajeti. Nimpongeze sana kwanza Rais wetu wa Tanzania kwa kila mwaka toka ameingia madarakani bajeti ya Wizara ya Kilimo imekuwa imeongezeka. Kwa bajeti iliyopita ilikuwa ni bilioni 97, lakini kwa hii bajeti inayokuja inaanza mwaka wa fedha tumetoka bilioni 970 kwenda trilioni 1.2. Vile vile nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa juhudi zake za kuboresha sekta ya kilimo, na vile vile Mheshimiwa Rais yeye ana nia na maono yake kuitangaza Zanzibar kama kivutio cha kijani. Pia niwashukuru waziri wa kilimo toka pande zote mbili, kwa upande wa Tanzania bara Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na kwa upande wa Zanzibar Mheshimiwa Shamata Shami Khamis, kuhakikisha sekta ya kilimo inaimarika kila uchao. Vile vile napenda kuwashukuru makatibu wetu wakuu wa wizara zote mbili za upande wa bara na Zanzibar kwa kuendelea kuimarisha mahusiano katika utendaji wa kazi. Leo hii sisi tuko hapa, lakini wale waliokuwa jikoni waliopika hii kazi haswa mwenyewe ni huyu hapa, kwamba bila ridhaa ya katibu mkuu leo usingetuona hapa. Kwa hivyo tumpongeze sana kwa hilo. Pia nichukue fursa hii kumshukuru mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu kwa kuridhia kuturuhusu leo kuja hapa. Na pia nimshukuru mkurugenzi wa kilimo na idara ya chakula Zanzibar ndugu Hamad Masud Ali. Kiukweli hili swala tulilianza kama masahara, kulikuwa kuna kikao kimoja kinafanyika Morogoro, lakini akasema tuna tatizo fulani, lakini nikamwambia mbona hilo liko katika kanda ya kwangu, tuna kituo cha udhibiti wa baa la panya. Akasema hebu twende tukapaone. Kwenda kupaona, yeye akasema bwana, mimi hili jambo nitafikisha kwa mwenye mamlaka ambaye ni katibu mkuu ili tuweze kulitekeleza hili swala, na alhamdulillah leo hii hapa tunashukuru tupo katika kufanikisha hili swala. Kwa hivyo tuko hapa, lengo Kuongozana na timu ya wataalamu kutoka kituo cha udhibiti wa bara panya ambacho kipo mjini Morogoro na ikiongozwa na dada yangu Bi Christina Tewele kama mlivyomuona hapa, kwa lengo kubwa la kuja kumdhibiti adui panya. Kwa nini panya? Panya si kiumbe tu, lakini kwanza naomba tufahamu kwamba panya ndio kundi kubwa la jamii ya mamalia, na vile vile kwa idadi yake na kwa mtawanyiko wake panya ni visumbufu kwa dunia nzima. Kwa mfano katika mambo ambayo panya anachangia katika kutuletea uharibifu kama vile uharibifu wa chakula na mazao, vile vile wakati mwingine hawa panya wanabeba magonjwa na kusambaza magonjwa. Panya wanahusika kwa kiwango kikubwa sana kwenye uharibifu wa nyumba zetu na time nyingine mpaka kupelekea moto. Kuna majanga mengi ya moto, lakini panya atapanda juu ya dari, atakula nyaya, nyaya zitagusana, nyumba imewaka. Watu wanatafuta chanzo cha moto, naambiwa shida ya umeme, lakini umeme chanzo ni nini? Ni huyu mdudu panya. Vile vile kuna madhara ya kung'atwa. Kwa ndugu zangu wa baadhi ya maeneo watu wanang'atwa sana na panya. Vile vile panya ni waharibifu wakubwa sana wa mifugo yetu, sana sana vifaranga na makinda ya mifugo mbalimbali. Na panya ni kama nilivyoeleza awali, ni kisumbufu kama visumbufu wengine, na akiachwa bila kudhibitiwa anaweza kupelekea upotevu wa chakula kwa 100%. Hivyo basi tunatekeleza zoezi hili ikiwa ni sehemu ya kutokomeza adui njaa. Kama mlivyofahamu kwamba hizo ni sera za muda mrefu sana kwa kule kwetu Tanzania bara. Tulikuwa tuna maadui watatu, lakini huyu adui mwingine huyu kuisha kwake tutaona kidogo imekuwa changamoto, lakini na vile vile ameanza kuwaingilia ndugu zetu. Panya anaweza kuleta upotevu wa chakula 100%, hivyo itapelekea njaa, na kishakuwa na njaa mambo mengine yote na kwa kwenda na kuwa magumu.
Kuwa na uzoefu kwamba zinapotokea changamoto za wakulima, mara nyingi wakulima wanakuwa wanalia peke yao, kwa maana kwamba hawajui nini kipi wakifanya kile ambacho kiko nje uwezo wao. Lakini utamaduni ambao ulijengeka, kwa hiyo kila mmoja alihisi kwamba yeye hahusiki na shida ambayo inampata mkulima. Nataka niendelee kuwakumbusha tu kwamba watu wengine ambao pengine sio miongoni mwetu sisi, katika nchi yoyote atakapokuwa mkulima ameleta huzuni na hata akapelekea kuvunjika moyo, akasema na yeye jembe anakwenda kuleka pembeni, kinachofuata ni majanga makubwa. Maanake njaa itatawala katika nchi, amani itaendelea kupungua, na visa na mikasa huko kwenye mitaa yetu ndio tutakavyovishuhudia. Utasikia wengine wezi, wengine sijui anaenda mwisho anapigwa na msongo wa mawazo, anaenda kutafuta miti ambayo ina lazima kugema, na hatimaye inakuwa ni vurugu tu kwenye mitaa. Sasa athari zake zinaweza zikawa ni kubwa kinyume na watu wanavyokuwa wanafikiria. Sasa leo kukusanyika mkutano huu kuona kwamba wizara imekaa mstari wa mbele, lakini vile vile na washirika wetu ama wataalamu kutoka pande zote mbili, kila mmoja tumeonesha utayari na umahiri wa kuweza kupambana na kadhia hii ambayo imetokea, ambayo hatujaizoea kwa muda mrefu. Katibu Mkuu, nitumie fursa hii kukupongeza wewe binafsi kwa uamuzi wa haraka, na uamuzi wa haraka matokeo yake tutayaona muda si mrefu. Kwa hiyo na wale ambao wameandikiwa nao wakajibu haraka. Wengine wanahisi kama labda pengine sisi tumeenda kuomba. Sasa tuenda kuomba, hiyo ni fedha zetu, na hayo ni matunda ya muungano wetu, na wataalamu hawa ni wataalamu wetu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunaweza tukawa na rasilimali ndani ya wizara, ndani ya eneo husika, lakini kama hakuna uwajibikaji uliotukuka, yanaweza ikachukuliwa kwamba kama kuna mtu tunaenda kumuomba. Kwa hiyo sisi hatukwenda kuomba, maanake Katibu Mkuu umewataka watu watimize wajibu wao na wametimiza wajibu wao, lakini hii imetokana na wewe kuwa na ile uharaka wa kurespond juu ya matatizo haya ya wakulima. Mimi nikushukuru sana. Mungu aendelee kubariki, endelee hivyo. Kwa ndugu wakulima, tatizo hili ambalo leo tunalo hapa, Limeanza kwa muda mrefu, linakuwa linafahamika, lakini takriban miaka mingi hatujaweza kulishuhudia. Leo sasa hivi mwaka 2024 tumeshuhudia kuonekana tatizo hili kwa kiwango kikubwa ukilinganishwa na miaka ya hapo nyuma. Na jumla mabonde 8 umwagiliaji ambayo yaliathirika kwa upande wetu wa Unguja na Pemba, ambao zenye jumla ya hekta 514.6. Hii ni tatizo, hili ni eneo kubwa. Kwa upande wa Pemba jumla ya mabonde matatu ambayo yayo yatakuwa yamejumuisha hekta 17.7 na yameathirika. Kwa ujumla mabonde hayo yaliathirika, lakini vile vile tuwashukuru shirika letu hili ambalo la kusimamia viuatilifu pamoja na mambo mengine yanayohusiana na hayo, afya za mimea. Mmeleta sumu ya kutosha ambayo itaweza kukabiliana na changamoto ambayo imejitokeza. Kwa hiyo kwa upande wetu kama serikali kupitia idara yetu, ni washukuru mkurugenzi na wewe pia kwamba kuweza kuraise hii hoja ama changamoto ambayo imejitokeza, na tukaweza kufanya kazi na wataalamu usiku na mchana, tukafanya tathmini ya haraka wakati hatukuwa na bajeti ambayo tumeallocate kwa mambo kama hayo, lakini mkafanikisha jambo hili likaweza kufanikiwa kwa haraka, tukaweza kujua ukubwa wa tatizo na hatimaye tukaelekeza kuchukua hatua kwa pamoja. Hongereni sana na endeleeni kuchapa kazi zaidi. Sasa niwaombe au niwaambie wenzetu wa shirika letu hili la TPHPA, mmesema kwamba mnaomba kwa waziri kwamba tupate ushirikiano. Ushirikiano huu umedumu kwa muda mrefu na ni jambo kubwa la tunaendeleza ili yale malengo ambayo tumeyakusudia yaweze kufikiwa. Kwa ushirikiano huu uendelezwe, na sisi kama wizara zote mbili tumekuwa tukishirikiana vizuri na wenzetu Tanzania bara. Kwa hiyo na nyinyi muendelee kushirikiana na wataalamu kama vile jambo hili ambavyo mmelifanikisha kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo karibuni Zanzibar, jisikieni mko nyumbani, mkiamua kulala cheju laleni, alimradi kazi iende vizuri. Na msiwe na wasiwasi, mikono mko mikono salama. Huu mkoa wa Kusini na mkoa mwingine wote mtakaoingia Zanzibar uko chini ya udhibiti na usimamizi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kazi ni moja, tuanzeni na tumalize kwa ufanisi zaidi ili tuone kwamba mapambano haya ya kujihakikishia usalama wetu kwenye chakula chetu basi uko mikononi kwetu sote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi wito wangu kwenu sasa, wakati umefika, ikiwa Zanzibar ni kanda moja mmeunganisha na kanda ya mashariki, nasi kama mtatuonea, hebu tufanyeni iwe ni kanda inayojitegemea kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ina Unguja na Pemba, na ikiwezekana, hebu fanyeni utaratibu tuwe na ofisi hapa sasa ambayo inashughulika na usimamizi wa jambo hili direct, kwa sababu majanga yamekuwa makubwa. Hapa leo tuna wenzetu hapa sasa hivi wanashughulika na nzi wa kukabiliana na nzi wa matunda.
Matunda.
Hii ni programu ambayo nayo tunaiendeleza na imekuwa na mafanikio makubwa. Lakini licha ya mafanikio ambayo tuko nayo, lakini tuna changamoto ya kuenda kukosa bajeti ya kuendeleza shughuli hii, na wakati bado matunda yapo na maisha ya wadudu hawa sio rahisi kuweza kuangamiza moja kwa moja, ingawaje ufanisi wa Zanzibar unaweza kuwa tofauti zaidi na Tanzania bara. Na nikuhakikishie meneja, utakapoamua kufanya kazi Zanzibar, hata performance ya kazi yako itapimwa na italeta mafanikio haraka na utaaminika haraka, kwa sababu hii boda ya kuwa umekabiliwa na maji, maana yake ni kwamba kuna vitu vingi vitakuzuia kuweza kupata vitu ambavyo vitasumbua. Kwa hiyo mimi naamini mkifanya hivyo, hebu andikeni au tafuteni fandi kubwa, mjenge ofisi hapa ndani, mshirikiane pamoja na wataalamu wetu, ili hizo ziara zenu zikifanyika, nyinyi mkiwepo hapa, iwe mna ofisi maalum ambayo mna coordinate mambo kama haya na kuratibu mambo mengine ambayo yaweza kutusaidia kujenga uwezo zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani hili ndio agizo langu kwenu, na kuanzia sasa Basi mimi nadhani hata sisi kama wizara, katibu mkuu nimemsikia, ndio katibu mkuu tulionaye sasa hivi, sitaki kumzungumzia. Kwa hiyo nadhani kisha una fursa zaidi. Kwa hiyo naomba au niagize, siombi, mfanye uamuzi wa haraka kuona kwamba mmekuwa na ofisi ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba, ili kusudi kazi iendelee vizuri, ili kwa sababu huku kuna nzi wa matunda wanatusumbua, watu wanataka embe, tumeshapata soko huko nchi za Falme za Kiarabu, lakini unaambiwa mara kuna funza, vitu kama hivyo. Vijana wetu wanafanya kazi nzuri, lakini bajeti wakati mwingine nayo inaleta shida. Kwa hiyo mnaweza mkaunganisha na miradi kama hii ili ikafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu lengo ni lile lile, tunakabiliana na visumbufu vya mimea kwa magurupu yote. Kwa hiyo tukifanya hivyo, nadhani mambo yataenda kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo sisi kwetu tunaendelea kuwa na matumaini na amani na imani kwenu kwa kufanya kazi kwa pamoja.